والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا معين له ولا وزير له ولا ند له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها قبري، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ikiwa bado tunaieleza sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumeona alivyozaliwa, na baada ya kuzaliwa alifungua macho hakumwona mzazi wake kwa hikma ya Mwenyezi Mungu aliyoitaka aishi mtoto huyu akiita ya Rab, ya Rab, wala siite ya abi, ya abi. Mtume alizaliwa akiwa yatima wa baba na kuchukuliwa kwenda kulelewa katika miji ya mashamba katika kabila fasaha zaidi Bani Saad, akinyonyeshwa na mama anaitwa Halimatu Saadia, Halimatu bintu Abi Dhuaib. Baada ya kukamilisha kumnyonyesha, akamrudisha kwa mama yake, na mama yake alifunga safari kwa ajili ya kwenda kuzuru kaburi la babake Mtume huko Madina, kwani baba yake Mtume alifariki wakati anarudi kutoka katika safari ya kibiashara kutoka Syria. Akafariki, akazikwa njiani. Bibi Amina bintu Wahab wakati anampeleka Bwana Mtume kwenda kumwonyesha kaburi la babake na kuwajulisha familia ambayo iko kule ya wajomba zake, wakati alipokuwa anarudi naye vile vile Bibi Amina akapata maradhi, ikabidi na yeye aage dunia ya Mtume akiwa na umri wa miaka 6. Akazikwa katika kijiji kinaitwa Abwa. Bwana Mtume akarudi nyumbani akiwa mikononi mwa Ummu Aiman. Ummu Aiman ni maulatu abihi, ni kijakazi cha baba yake Mtume ambaye Mtume kama alimrithi kutoka kwa baba yake. Ummu Aiman ni mwanamke wa Kiafrika ambaye katika wale waliomnyonyesha Bwana Mtume au waliomlea yeye ni mmoja. Katika historia Mtume alinyonyeshwa au alilelewa na mama watano. Mama yake mzazi Bibi Amina bintu Wahab, bila shaka yeye ndo wa mwanzo kumnyonyesha mtoto wake. Kisha bibi mmoja akiitwa Thuwaibatul Aslamia. Bibi Thuwaiba ni mfanyikazi au ni kijakazi, alikuwa mtumwa wa bwana mmoja akiitwa Abu Lahab maarufu. Wakati Abu Lahab alipokuja kumbashiria mbashiriaji kwamba Abdullahi amepata mtoto ambaye ameshafariki Abdullahi mwenyewe, Abu Lahab ni mmoja kati ya watu waliofurahia jambo la Amina kuzaa. Akamwambia mjakazi wake Thuwaiba, madha tantadhirin, Umeshasikia mwana amezaliwa huko, unasubiri nini? Idhhabi fa anti hurra, nenda kamshughulikie mtoto huyo, umnyonyeshe, umlee, kuanzia leo uko huru. Yani Abu Lahab furaha yake kubwa ya kupata mtoto mwana wa nduguye ni kumwacha mtumwa wake huru, na hiki ni kitendo kinachoonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kuwaacha watumwa huru. Kisha akamnyonyesha mama mmoja akiitwa Khawla bintul Mundhir, pia alimnyonyesha Halimatu Saadia. Kwa hiyo Amina, Ummu Ayman, Halimatu Saadia na Khawla bintul Mundhir, hawa wanne na Thuwaibatul Aslamia ni katika wanyonyeshaji au walezi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja kati ya hawa ana historia yake. Kama tutagawa branchi za kuizungumza historia kwa kila mmoja, basi tutachukua muda mrefu sana wakati tunataka kufanya tarkiz juu ya historia ya Bwana Mtume. Lakini si vibaya tuwaguse hawa wawili tu, Bibi Halimatu Saadia ambaye nilikuelezeni historia yake fupi kwamba bibi huyu alipata baraka ya maziwa yake kunyonywa na bwana mtukufu, viumbe vyote hakuna mbora zaidi yake. Tasawar utukufu gani aliupata mama huyu, maziwa yake kuingia katika mwili wa mtukufu wa daraja Rasulullah. Bila shaka ni fadhila kubwa sana. Huyu bibi alikuwa na watoto wengine ambao Mtume alikuwa akiwaheshimu kama ndugu zake, kina Abdullah ibn al-Harith ambao walinyonya kutoka kwa mama mmoja, na ukhtuhu Shaima, alikuwa na dada yake vile vile ambaye wakati Bi Halima anaenda kumnyonyesha Mtume, huyu Shaima vile vile alikuwa mdogo ananyonya naye pia, alinyonya pamoja naye na wengineo, na hata ami yake Mtume Hamza ibn Abdul Muttalib aliwahi kunyonya kwa Thuwaibatul Aslamia, aliwahi kunyonya kwa Halimatu Saadia. Kwa hiyo alikuwa ni ndugu yake Mtume Bwana Hamza kwa kunyonya, kwa sababu mnaponyonya ziwa moja na mtu yule anakuwa ndugu yako kwa kunyonya. Kwa hiyo ilikuwa ni system ya makabila yao kunyonyeshewa watoto mbali. Mtu anaweza akanyonya kwa mama hata watano, na hivi ndivyo alivyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Halima As-Saadia, wakati mtoto amepasuliwa kifua, hadithatu shaqi sadri kama dhakarna fi tarikh katika sira, Mtume alikuja akapasuliwa, walikuja malaika wawili wakampasua kifua chake, wakautoa moyo wake, wakausafisha, wakasafisha kwa maji ya Zamzam. Na baadaye watoto walikuwa wakicheza na Mtume pamoja, wakakimbia kumpa habari Bi Halima. Anasema laqad kutila Muhammadun jaahu rajulan, wamekuja watu wawili wakampasua, wa akhraja shay'an ma na'rifuhu, wamekitoa kitu katika mwili wake. Na Mtume mwenyewe aliwahi kusimulia habari hii alipokuwa mkubwa. Bibi Halima akaogopa, akamrudisha Mtume nyumbani kwao asije akafa mikononi mwake, ikawa hatari. Kwa hiyo anarudi nyumbani, Bibi Halima analia kwa kufarikiana na Mtume. Alimrudisha akiwa hataki kumrudisha. Lau si kwamba anapasuliwa kifua, anatolewa kitu kisichojulikana, kitendo kile kimetokea. Lau kisingetokea, basi tungesema Bi Halima angeamua kukaa naye Bwana Mtume na kumlea kama mtoto wake, kwa sababu baraka alizokuwa akiziona tofauti kabisa na alivyokuwa kabla ya kumnyonyesha Rasulullah. Kwa hiyo taudu ila diyariha wadumuu tadhruf min ainaiha, macho yanatoa machozi wakati anarudi bifiraqi alhabibi Muhammad, kwa sababu hana tena mtoto anayeitwa Muhammad. Ulama usira wanasema baada ya hapo Bibi Halima Saadia hakuwahi kuonana tena na Bwana Mtume. Mtume akawa anaishi maisha yake kwao mpaka siku Mtume alipomuoa Bibi Khadija, kama tutakavyo kuja kueleza mbele yake.
Wakati Mtume anamuoa Bi Khadija, Bi Halima alihudhuria na wakaonana. Yani kuna siku alikwenda kumshtakia Bibi Halima, alikuja kumshtakia Bwana Mtume kwamba kwao kumekuwa na ukame na njaa, njaa imetawala. Kwa hiyo nakuja kwa sifa kwamba nakuja kwa mwanawe. Bwana Mtume akaongea na Bi Khadija. Wakati huo Bi Khadija ilikuwa ni mwanamke mwenye mali, mali nyingi sana, bali wanachuoni wa history wanasema Bi Khadija mali yake ilikuwa inazidi mali ya Makuraishi wote pale. Yeye ni mwanamke wa Kikuraishi, kwa hiyo ni first business woman in Islam ambaye ameonyesha very good example kwamba hata wanawake wanaweza wakafanya biashara, lakini kwa dhawabit sharia islamia. Kwa hiyo Bwana Mtume alipopata malalamiko ya njaa kutoka kwa Bi Halima Saadia, alimwambia Bi Khadija, msaidie mama yangu. Bi Khadija alitoa mbuzi 40 na ng'ombe na mifugo mingine akampa mamake Mtume wa kumnyonyesha Bibi Halima Saadia, akarudi nyumbani. Hawakuonana tena baada ya hapo mpaka katika baadhi ya riwaya zinasema katika vita vya Hunain, baadhi ya riwaya zinasema wakati wa Ghazwatul Fath, yani mwaka wa 8 Hijiria, wakati Mtume ameshaifutuhi Makka, anaonekana anapasua mawimbi ya watu kwa sababu amemwona Bibi Halima kwa mbali, akavua nguo yake akakaa naye, kaulizwa ni nani, sema innaha ummi. Hii yote ni kuonyesha kwamba Mtume alikuwa sio mchoyo wala mroho wala dhalimu wa fadhila. Ummu Ayman. Ummu Ayman ni mwanamke wa Kihabeshi au wa Kisudani, yani alhasil alikuwa anatoka Afrika. Jina lake halisi akiitwa Baraka. Jina lake Baraka. Ummu Ayman maana yake mama yake Ayman. Kama leo ukizaa mtoto anaitwa Said, Ummu Said. Kwa hiyo hili Ummu Ayman limetokana na mtoto wake Ayman. Alikuwa na mtoto wa kiume jina lake Ayman, na amezaa na bwana mmoja akiitwa Ubaid ibn al-Harith. Huyo Ubaid ibn al-Harith, wakati Ummu Ayman amesilimu, na alikuwa mmoja katika watu wa mwanzo mwanzo kusilimu, Ubaid ibn al-Harith hakusilimu, akakataa kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo kilichowafarikisha kati ya Ummu Ayman na Ubaid ibn al-Harith ni kwamba mmoja ni kafiri, mmoja ni Muislamu. Kwa hiyo ndoa hakuna hapo automatic. Kwa hiyo ikatenganishwa ndoa hii. Bibi Ummu Ayman akaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimwacha hur, hakuwa tena mtumwa. Mtume alikuwa haachi watumwa katika mazingira yake mpaka alipokuja kuolewa na bwana Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha ana kisa kirefu, lakini alinunuliwa na Hakimu ibn Hizam. Hakimu ibn Hizam ana uhusiano na Bibi Khadija wa kidamu, ni shangazi yake au ni halo yake. Alipomnunua Zaid ibn Haritha akamkabidhi kwamba huyu kijana nimemnunua sokoni, atakutumikia kama mfanyakazi. Bi Khadija baada ya kuolewa na Mtume akamgaia Zaid ibn Haritha kwamba huyu ni kijana atakutumikia. Wakati Mtume sala salam anaishi na Zaid, alimuonyesha mapenzi makubwa sana kiasi kwamba wazazi wake huyu Zaid walikuja kumtafuta na akawa tayari kutoa kitita cha mali aina yoyote anayotaka Mtume, lakini warudishiwe mtoto wao. Lakini Zaid ibn Haritha akasema, siwezi kuchagua kufuatana nanyi hata kama ni wazazi wangu mmenizaa, nikamwacha Muhammad. Mtu yoyote alikuwa akiishi na Mtume hawezi kuchagua kwenda kuishi na mtu mwingine hata kama ni babake au mamake aliyemzaa, kwa sababu ya huruma iliyokuwa katika moyo wa Mtume na akhlaq. Watu wengi wanafikiria mtu akikosa baba, mama, yani familia, anakuwa mwenye tabia nzito, kwa sababu ndivyo ilivyompata Mtume. Mtume alifiwa na babake bila ya kumwona, baada ya miaka 6 akafiwa na mamake, baada ya miaka 8 katika umri wake babu yake. Kwa hiyo kila anayemlea anakufa, na mazingira ya nyumba baada ya nyumba, ametoka nyumbani kwao ameenda shamba na ameweza kuishi.
Angalia namna anavyo struggle Rasulullah. Watoto wetu angalia, mpeleke tu kwa halo yake, atakwambia ah, mimi siwezi kuishi hapa, tabu hivi hivi, atakulalamikia. Kimtume kakaa kule miaka zaidi ya 4, maanake anarudishwa na Bi Halima alikuwa miaka 5 kabla ya miaka 6, na akakaa kwa nyumbani. Baada ya kufa mamake amekaa kwa Ummu Aiman na kwa babu yake, nyumba nyingine hiyo. Baada ya kufa babu yake ameenda kukaa kwa ami yake na familia nyingine, na familia zote zilikuwa zinampenda na kuona kwamba innahu sayakunu lahu sha'nan, huyu atakuwa na jambo, kwa sababu mtu anasema nyota njema huonekana alfajiri. Katika maisha ya zamani, babu yake alipokuwa hai aliwahi kuingia pale mtaani bwana mmoja katika watu wa farasa. Farasa ni ilmu ambayo inampa mtu upeo wa kumweleza mtu bila hata kumjua. Mathalan, anaweza akakutizama kipaji chako cha uso akakuangalia, alafu akakutolea maelezo. Hii ndio inaitwa farasa, na hii ni ilmu hata watu wanawezekana wakawa wanaisoma. Naam, hata Imam Shafi anasema nilikuwa Yemen miaka 5 ninasoma farasa. Na wako baadhi ya watu walikuwa na farasa. Hata Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa mmoja katika watu walikuwa na farasa. Alipita mtu mmoja anakwenda na njia zake, akamwambia ya hadha limadha ara zina baina ainaik, mbona ninaona zina katika macho yako? Yule mtu akashtuka, zina iko machoni mwangu? Akaambia umejuaje Amir al-Mu'minin? Akasema kweli, nilipopita huko pembeni nimemwona mwanamke, nimemtizama kwa macho ya mapenzi na ameniumiza sana roho yangu. Na Mtume amesema kweli, wala ainan tazniyan wa zinahuma an-nadhar, hata macho yanazini. Si lazima mtu afanye kitendo, ile kutizama tu unakuwa umezini. Kwa hiyo farasa ipo. Siku moja Imam Shafi pamoja na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaibani, hawa wote walikuwa na ilmu ya farasa, walitaka kuchomoana kidogo, kushindana juu ya ilmu yao ya farasa. Akaingia bwana mmoja kama hivi tu hapo msikitini, anaingia mtu akasema, hebu tu kila mmoja atoe farasa yake, huyu ni mtu gani, ana wadhifa gani, ana kazi gani anafanya? Shafi akasema huyu ni najjar, yani ni mtengeza, ni carpenter, fundi seremala. Muhammad bin Hassan akasema la, huyu ni khayyat, yani fundi wa kushona. Khayyat yani kushona, inawezekana cherehani nini sasa hivi kwa maendeleo, lakini kushona. Akasema la, mimi ninavyomwona sio khayyat, ni najjar. Akasema taala linasala, sasa njoo tumuulize tuone nani amesibu. Akamuuliza unafanya kazi gani? Yule bwana akasema laqad kuntu najjaran thumma sirtu khayyatan, zamani nilikuwa kapenta lakini sasa hivi nimekuwa mshoni. Zote mbili anafanya. Na ni ilmu maalum ambayo watu kama psychology. Sasa huyu bwana hapa mimi naona huyu ni kibaka, na kweli akawa mwizi. Hujapata ilmu ya ghaibu wala nini, psychology na vitu kama hivyo vinaweza vikampa mtu habari. Kwa hiyo aliingia pale Maka mmoja katika watu wa farasa, fakana yudimu nazara ila rasulillah, akawa anamtizama sana Mtume. Unajua ile kumtizama mtu mpaka watu wakawa wanashangaa, mbona anamtizama hivi? Abdul Muttalib babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mchukueni mtoto wangu na mjukuu wangu mkamfiche. Watu wakamchukua wakamficha. Yule bwana baada ya kumaliza shughuli zake akauliza, aina dhalika alghulam, yule kijana yuko wapi? Aina dhalika alghulam, yule kijana yuko wapi? Nilikuwa namtizama sana. Abdul Muttalib akasema msimlete, yani akiwa na hofu labda anaweza akatoa habari ambazo zitasikitisha na hivi na hivi. Akasema la, inna lahu la sha'nan, inna lahu la sha'nan, atakuwa na jambo kubwa huyo, atakuwa na jambo kubwa. Abdul Muttalib akasema msimlete. Hii iliwahi kutokea. Sasa Ummu Ayman, wakati Zaid ibn Haritha ameona maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukataa kurudi kwao, Zawadi yake Mtume ilikuwa ni kumuozesha Zaid ibn Haritha Ummu Ayman, ndo akazaa mtoto mwingine anaitwa Usama ibn Zaid. Alafu sasa Mtume alikuwa akipata shida sana, kwa sababu watu walikuwa wakimtuhumu Usama ibn Zaid kwamba si mtoto wa Zaid ibn Haritha. Watu wanapokuja kukuambia wewe huyu si babako halisi, na wewe unajua kama ni babako, bila shaka nakutia aibu, kwa sababu Zaid ibn Haritha alikuwa mweupe na Usama ibn Zaid alikuwa mweusi, kwa sababu Baraka alikuwa mweusi. Sasa mtu anaweza akachukua rangi ya mama au baba. Kipi cha ajabu katika hayo? Lakini unasema kana abyad, Zaid alikuwa mweupe, lakini mkewe alikuwa mweusi, na weupe na weusi wanaoana. Mimi naona ajabu katika ulimwengu wetu wa leo. Kuna binti mmoja alinipigia simu, anasema mama yangu anakataa kata kata mimi niolewe na mtu mweusi, kwa sababu anasema hata Qur'ani inasema wal abdu bil abd, na mtumwa kwa mtumwa mwenzake. Nikasema subhanallah, watu bado wana ujahilia mpaka leo. Na hii aya wala haizungumzii mambo ya ndoa, inazungumzia mambo ya kisasi, inazungumzia habari ya qisas. Ya ayuha alladhina amanu alhurru bilhurri walabdu bilabdi waluntha biluntha. Sasa hii ya mwisho utaitafsiri vipi? Maana waluntha biluntha, yani na mwanamke kwa mwanamke mwenzake. Ina maana mwanamke akamuoa mwanamke mwenzake, kama ile mtumwa kwa mtumwa mwenzake. Utaona ajabu wewe ulimwengu wetu wa leo, watu wanavyokatana mapande katika mambo ya unsur, yani rangi, udhalilishaji au watu ubaguzi wa rangi. Huyu kabila hili, huyu anajiona bora, na hakuna mtu ambaye anapata ubora kwa sababu ya rangi yake. Na hili zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kulisema wakati yuko katika viwanja, kusema la fadla liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab, hakuna ubora wa Mwarabu juu ya asiyekuwa Mwarabu, nyote mmetokana na baba mmoja na mama mmoja, baba yenu Adam, mama yenu Hawa. Kwa hiyo kubaguana kwa kabila, wengine wakawaita wenzao watumwa, wengine wakawa wengine washenzi, wengine waungwana, wengine watwana. Hakuna vitu hivyo katika Uislamu. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah anasema tumekuumbeni kutokamana na mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, yani Adam na Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumekufanyeni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, sio ubora wenu huo, mpate kujuana, kuwe na ile kujuana tu basi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Aya imemaliza hivyo, hakika mbora wenu, yani hiyo ukabila na utaifa sio ubora, hakika ubora wenu ni yule mcha Mungu. Khalas. Na ndio maana tunakuta Mtume Muhammad katika familia yake kuna watu weusi, na alikuwa hawafukuzi, akasema hawa hawahusiani na sisi, bali Ummu Ayman alikuwa akisema hadhihi ummi ba'da ummi. Kuna hadithi kaipokea Imam Muslim, innaha ummi ba'da ummi. Mtume anakiri anasema Ummu Ayman ni mamangu baada ya mamangu. Hakusema kwa sababu alikuwa mtumwa, mimi naona haya hata kusema huyu ni mamangu. For your information, kuna baadhi ya watu wanaogopa na kuona haya hata kuwa introduce wazee wao kwa watoto, kwa sababu mamake ni mfupi sana labda, au ni mweusi sana, au meno yametoka labda, au vipi, anaona haya kuambia jamani, huyu ndo alonizaa. Akiulizwa anasema kimadha kimoja tu kijirani chetu hapa mtaani, kumbe mamake aliyemzaa. Wewe utakuwa umechupa mipaka ya ujinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Hiyo ndio ihsani yako, ina maana ndio malipo yao baada ya wewe kukuzaa, ndio uone haya hata kumuarifu kwa watu wengine. Mimi naona aibu kuzaliwa na mama kama huyu, naona aibu kuwa babangu ni huyu au yule.
Huu ni ujahili ambao haupaswi kuwepo hasa katika zama zetu. Tuache haya mambo ndugu zangu Waislamu, mambo ya watu kujifakhirisha kwa makabila, kwa rangi, kwa nini. Hakuna ufahari huo. Ufahari ni mmoja tu mbele ya Allah. Sayyidina Imam Ali alikuwa akisema la fakhra, anasema annasu min jihati tamthili akfau abuhum adam wal ummu hawau fa in yakun fi aslihim sharafun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u ma alfakhru illa li ahli alilmi annahum ala alhuda man istahda bihi adilla. Imam Ali anasema fakhri, labda useme mimi imetokana na mchanga au udongo, ndio ujifakhirishe hivyo. Kwa ajili hiyo Bibi Ummu Aiman radhiyallahu anha, baada ya kufarikishwa na Uislamu na mumewe Ubaidu ibn al-Harith, akaozeshwa Zaid ibn Haritha. Kilichomfurahisha Mtume, zile tuhuma za watu kwamba labda si mwanawe Zaid huyu Usama. Sasa itakuwaje baba mweupe mama mtoto mweusi? Asema siku moja Bibi Aisha anasimulia hii hadithi, asema tulikuwa nyumbani na Mtume kakaa, Zaid na babake wamelala tija, wamepumzika pamoja, yani miguu yao iko sehemu moja. Asema fadakhala alaina qaifun, akaingia qaif. Qaif yani ni wale watu wenye, kama mfano leo madaktari kuna kitu wanakiita DNA, kile kinachoweza kubainisha kwamba huyu ni mtoto wa nani. Sasa zamani utamaduni wa DNA ilikuwa ni mtu anaitwa qaif, yani anakuja anatizama, walikuwa wanamtegemea sana, ndo DNA yao. Ndo huyu ndo anatoa habari kwamba huyu ni babake, ni huyu. Wanasimamishwa hapo kama wanaume 10 na hajulikani mtoto wa nani, halafu yeye anafanya kayafa, anasema huyu babake ni huyu, na wanasibu 100% kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinafanana na yule mtoto. Hata ukiwa mweusi babako akiwa mweupe, lakini kuna vitu vitachukua. Naam. Basi Mtume alipokuwa amekaa, Zaid na babake wamelala, akaingia Qaif kuona wale watu wawili wamelala, akasema inna hadhihi alaqdama ba'daha min ba'd, hakika hii miguu iliyotokeza hapa, wamelala imetokezea miguu hii, miguu iliyotokezea hapa baadhi yake imetokana na baadhi nyingine, yani huyu ametokana na huyu, japokuwa miguu miwili ni mieusi, miwili ni meupe, lakini baadhuha min baadhi, yani imetokamana na hii, yani huyu ni mtu na babake. Anasema Bibi Aisha, Bwana Mtume akafurahi sana kwamba zile tuhuma watu wanavyomtuhumu na kufikiria kwamba labda huyu si mtoto wake kwa sababu yeye rangi kadha, na zikaondoka. Kwa hiyo ilikuwa linamfurahisha sana kwa Ummu Aiman kwa sababu alikuwa mamake. Bibi Ummu Aiman wakati ameolewa na Zaid ibn Haritha alipata mtihani na akavumilia. Mtihani mkubwa ni wakati Mtume alipounda jeshi kulipeleka Mu'ta karibu na Syria huko. Hili jeshi Mtume alilitangazia viongozi watatu, akasema in usiba Zaidu fa Jaafar, in usiba Jaafar Abdullah ibn Rawaha. Akiuawa Zaid achukue uongozi Jaafar, akiuawa Jaafar ibn Abi Talib achukue uongozi Abdullah ibn Rawaha. Akiuawa Abdullah ibn Rawaha, Waislamu wenyewe watatizama nani anafaa. Sasa maneno haya tu yaliashiria kwamba hawa watu watafanyaje? Watauawa. Na Zaid alikuwa anaitwa hibbu Rasulillah, yani kipenzi cha Mtume. Mwanawe akaja akaitwa Ibnu Hibbi Rasulillah, mwana wa kipenzi cha Mtume. Hakuna katika history aliyeitwa kipenzi, mwana wa kipenzi, isipokuwa Zaid ibn Haritha, pamoja na sura yake mbaya, kwa sababu wanasema hata sura yake haikuwa nzuri, radhiyallahu ta'ala anhu.
Lakini alikuwa akiitwa Ibnu Hibbi Rasulillah. Na Saidna Umar alipokuwa anagawa baadhi ya ngawira, akampa Usama ibn Zaid nyingi, fungu kubwa kuliko mwanawe Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar akamwambia, baba, mbona umempa huyu nyingi, mimi mwanao unanipa kidogo? Sasa kwa sababu Mtume alikuwa akimpa nyingi kuliko watu wengine, na Mtume alikuwa akimpenda huyu hata kuliko baba yako, yani mimi. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa unsuri, hakuwa mbaguzi wa rangi? Wakati wa hijjatul wada, hija ya mwisho, Bwana Mtume ameshatoa khutba yake maarufu. Baadaye sasa anatoka kuondoka, anaonekana anatafuta tafuta. Watu wanasema anatafuta nini Rasulullah? Kumbe anatafuta radif, yani mtu atakayepanda nyuma ya farasi wake ambaye atakuwa pamoja naye katika ngamia ni nani? Mpaka mwisho akasema Usama ibn Zaid. Yuko wapi Usama ibn Zaid? Akasema kutafuta kote anamtafuta huyo mtu, wala sura hana. Sisi tunaona atamtafuta nani? Tunamtafuta Zaid na Usama ibn Zaid. Njoo Usama ibn Zaid. Usama ndo kapanda nyuma ya farasi wa Bwana Mtume, nyuma ya ngamia wa Bwana Mtume, mpaka kuja zao tena Jamratul Aqaba. Tizama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana ubaguzi. Kuna bwana mmoja sahaba akiitwa Zahir. Zahir alikuwa mbaya wa sura, damimul khilqa, hata watu wakikataa kukaa naye. Sasa kuna siku yuko sokoni mwenyewe anafanya shughuli zake, Mtume akaja nyuma ya mgongo wa Zahir akamkamata hivi, kama vile watu wanavyofanya na wanafunga macho. Mtume alikuwa na maskhara pia. Yule bwana akaona hajawahi mtu kunikamata hivi, ni nani huyu? Maana watu hata ule ubaya wangu wa sura wananiepuka. Akauliza, man hadha arsilni, ni nani huyo, niache. Bwana Mtume akamwacha. Kugeuka nyuma akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema hakuna kitu nilichokifurahia katika maisha yangu kama mwili wangu kugusana na mwili wa Mtume Muhammad. Hakuna siku nilofurahi kama mwili wangu kugusana na mwili wa Mtume Muhammad. Unajua, mtu akiwa mpenzi wako, hata mkono wake ukiugusa, yani rafiki yako, unapata leo imegusa mkono wake. Lakini mtu akiwa mtu adui yako, maanake hata hutaki hata akuguse, naam, hata kumuona hutaki. Basi Mtume akaunyanyua mkono yule bwana, akauliza pale sokoni, man minkum yuridu an yashtariya minni hadha alabd, ni nani kati yenu anataka kununua mtumwa huyu? Mtume anampiga bei yule bwana, lakini maskhara. Yule bwana akasema, ya Rasulullah, idhan tajiduni kasidan, mtumwa mwenyewe unayeniuza ni mimi, sura yangu kama hii, nani ataninunua? Sikiliza Mtume alivyojibu, akasema walakinnaka inda Allahi ghali, lakini usione hivyo, wewe mbele ya Mungu ni very expensive. Mtume alimpa maanawia. Watu wanakuona hivyo tu, haya mambo ya kidunia vipimo vyake ni vya kidunia dunia. Tajiduni kasidan, utadoda biashara yako ya Rasulullah, ndo maana yake, sitonunuliwa na mtu mimi. Kusema lakinnaka inda Allahi ghalia, wewe mbele ya Mungu ni ghali, kwa sababu Mungu anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mungu hatizami sura zenu, lakini anatizama amali zenu na nyoyo zenu. Zaid ibn Haritha akauawa katika vita vya Mu'ta, akachukua bendera Jaafar akauawa, akachukua bendera Abdullah ibn Rawaha akauawa. Na vita hivi Mtume alikuwa anawatangazia watu huko Madina, anawaambia akhadha raya, sasa hivi kiongozi Zaid ibn Haritha ha huwa qad kutil, sasa hivi ameshauawa. Walana ya'khudhu raya Jaafar ha huwa qad kutil. Yani watu wako huko na kama vile unavyotangaziwa mechi, Mtume alikuwa anawapa habari za vita. Ha huwa Jaafar qad kutil innani arahu alana qad awada Allahu lahu bijanahayn yatiru bihima fil janna. Anawaambia amekatwa mikono yake yote miwili, sasa hivi namuona Mwenyezi Mungu amembadilishia Jaafar mikono miwili, amempa mabawa mawili, anaruka peponi.
Sasa hivi ameuawa Abdullah ibn Rawaha, sasa amechukua upanga Saifullah, yani Khalid ibn Walid, anatangaza Mtume. Huyo ni nani? Zaid ibn Haritha, mume wa Ummu Ayman, kapata shahada. Na hata Mtume alipokwenda Miraj na Isra alipitia peponi akamwona Haura, yani mwanamke wa peponi, shaba, msichana, manake mdogo mdogo. Akamuuliza swali, liman anti, we ni wa nani? Qalat Hulaini, yule akasema li Zaid ibn Haritha, mimi mkewe Zaid ibn Haritha. Haya manaqib yote ni ya watu wa familia Mtume wanaotokana na Ummu Ayman. Bibi Ummu Ayman kaja kupa habari cha kifo cha mumewe, fahtasabat wastarjaat, lililomtoka neno inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akarudi nyumbani. Mwanawe Ayman alikufa katika vita vya Hunain, alikuwa katika Badr akipigana na katika vita vyote bwana Mtume. Bibi Ummu Ayman kila vita alikuwa akienda pamoja na Mtume, kazi yake kufunga watu majeraha na kuwapa maji, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipopigwa na kuvunjwa meno katika vita vya Uhud, Ummu Ayman alikuwepo. Lakini huruma ya Bwana Mtume kwa umma, siku zile aliambiwa Rasulullah, wamekuvunja meno yako, wamekupasua uso, maana ulikupigwa upanga, ule upanga ukakingwa kwa ngao, ukavunjika ule upanga vipande vipande, vikaingia katika uso kama vile risasi ndogo ndogo zikaingia katika uso wa Mtume Muhammad. Tizama mitihani ambayo Mungu anawapa watu wake. Meno yamevunjwa, meno mawili haya ya mbele, na vyuma vimeingia ndani ya uso, mpaka baadhi ya masahaba wakawa wanavitoa kutumia meno yao. Kuna mmoja akang'oa chuma hicho kilichoingia katika mfupa, kimeganda kabisa katika mfupa wa kipaji cha uso kutumia meno yake, mpaka jino likatoka, jino la yule mtu limetoka, akawa na pengo moja katika meno yake. Basi inasemekana alikuwa akicheka sura yake inakuwa nzuri kuliko akiufunga mdomo wake. Sasa kibarua kile alikifanya kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sio mtu wa kawaida, basharun lakin laysa kakulli albashar, sio kama watu wote. Anaambiwa waapize. Sasa mnasema nyie, mtu akikosa wazazi wake wote anakuwa mtu mshupavu, mtu wa fujo fujo, lakini Mtume bado alikuwa na huruma, ananyanyua mikono, watu wanasema atawaapiza, anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi wasamehe, waongoze, hawajui hawa. Aliyasema maneno hayo katika Uhud, aliyasema maneno hayo alipokuwa Taif anapigwa mawe. Huruma alijifunza Bwana Mtume katika maisha yake yote, mpaka Usama ibn Zaid na yeye akakuwa. Bibi Halima Saadia alikufa Madina na amezikwa Baqi. Ummu Ayman alikufa katika utawala vile vile wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Hawa ni watu ambao walimlea Mtume Muhammad na Mtume hakusahau kabisa ihsani yao. Nuwasilu alqissa, tuendelee na sira ya Bwana Mtume Muhammad. Ilikuwa kidogo tunazungumza hawa watu waliofanya kazi kubwa ya kumwandaa Bwana Mtume. Baada ya kufika umri wa miaka 8, Mtume alilelewa na ami yake Abu Talib. Ulama sira wanasema kana qalila almal kathiru aliyal, kana qalila almal kathira aliyal. Abu Talib alikuwa na mali chache lakini familia kubwa, kwa hiyo alikuwa fukara, na tumetaja sababu ya ufukara wa familia ya Mtume ilikuwa nini? Kwa sababu wao ndo watu wa Alkaaba, sadanatul bait, masulina an siqaya, alhijaba walrifada, zote hizi zinawahusu wao. Kwa hiyo lazima watumie a lot of money kwa ajili ya watu wa hujaji. Kwa wenyewe walikuwa wakikhiari kwamba wasiwe na chochote, lakini hela zao zote wao wamezitumia kwa sababu ya Baitullahi alharam. Kwa familia hizi zote zilikuwa maskini, hata Mtume alikuwa maskini, ameishi maskini, anaujua uyatima, anaujua ufukara, anajua kila kitu. Sasa ikawa nyumbani kwa Abu Talib chakula hakitoshi, watu 10 zaidi ya ami zake, ndugu zake Bwana Mtume alikuwa akikaa nao pale.
Watu 10 wote wanagombania chakula kimoja. Lakini cha ajabu, alipoishi katika nyumba ile Bwana Mtume, ikawa watu 10 wale wakila na Mtume walikuwa wanashiba, mpaka alikuwa akisema watu subirini kwanza mpaka Muhammad aje, mtakula pamoja. Wakila pamoja wote wanashiba, wakila peke yao wananyanyuka, bado wanahitaji chakula na chakula cha zaidi hakuna. Hata Abu Talib anasema wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam utotoni mwake alipokuwa kwa babu yake, usiku akiamka asubuhi, uso wake tofauti na nyuso za watoto wengine na za kila mmoja, hata watu wazima. Ukiamka lazima kuna weupe katika macho yako kutokana na ile kulala na uso utakuwa umesawidika. Lakini Mtume alikuwa hakupata kutoka uchafu katika macho yake hata siku moja. Alikuwa tahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahara, uchafu wa machoni alikuwa hautoki kabisa wakati watoto wote wanaamka kama vile. Tofauti kama tulivyokuambieni, hata kuzaliwa kwake, amezaliwa kitovu kimeshakatwa na ameshapashwa tahara. Wakati Abu Talib akiishi katika ufukara kama huu, na Mtume alikuwa akiliona hilo, alipofika umri wa miaka 8 ikawa anachunga chunga mbuzi, raa al-ghanam. Kuchunga mbuzi, alikueleza Mtume kwamba si yeye tu wa mwanzo, bali mitume wengine waliopita kabla yake walifanya hivyo. Katika hadithi inasema ma min nabiyyin illa waqad raa al-ghanam, hakuna mtume yoyote ila amechunga mbuzi. Akauliza, hata anta, mpaka wewe? Akasema naam, kuntu ar'aha ala qarariti li ahli Makkah. Umri huo wa miaka 8 hapo, na anafanya hivi kwa sababu ya kumsaidia nani? Ami yake apate ujira kidogo, apate saidia familia. Tizama, haya yote ni maandalizi ndugu zangu, na hii ni darsa maalum kwamba vijana lazima mujiandae. Kuchunga mbuzi kuna hikma gani? Huyu mchunga mbuzi atakwenda kuwa mchunga watu, kwa hiyo atakuwa ashapata experience ya kuwa siasa ya watu, kwa sababu mbuzi ni wanyama. Sasa kuna vitu pale ukichunga mbuzi unavichukua. Miongoni mwa vitu unavyovichukua katika malezi yake, mchunga mbuzi anakuwa mutawadhi, sio mtu wa kujiona, anakuwa mtu wa kujidunisha, yani mtu humble. Mchunga mbuzi anakuwa na subra, unasubiri kwa sababu wale wanyama ndio wanyama tena, kuwachunga chunga mpaka wote wa kikundi kimoja, kazi kubwa. Mara huyu kenda kule, mara kenda mashariki, mara huyu kenda magharibi, subra kubwa. Mara unakimbizana nao, mara wengine wanakukojelea au mbuzi, subra. Sasa Mtume alikuwa anapata hii kwa ajili apate tarbia, subra. Mchunga mbuzi anapata khalwa, khalwa ile kukaa peke yake katika uwanja nini, akafikiria kuhusu malakutillah, ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ile mtu kukaa peke yake kuna madarasa makubwa sana pale. Mchunga mbuzi vile vile anapata kuwa na huruma, rahma. Mara nyingine utaona mchunga mbuzi anazungumza na mbuzi, mimi nimekuambia usiende huko, angalia sasa umevunjika mguu. Unaona anamfunga mbuzi wake mguu, anaongea na utafikiria kama saa ingine anambeba. Hamjawahi kuona mtu amembeba mbuzi wake? Huruma. Ikiwa huyu mtu alikuwa hivi na wanyama, vipi na wanadamu? Basi vitu kama hivi Mtume alivipata na akaishi navyo. Sasa alipofika umri wa miaka 12, Abu Talib na watu wake wengine wakaamua kwenda zao Syria kwa ajili ya biashara. Mtume akataallaq, yani akamkamata ami yake akamwambia, uridu an akhruja ma'ak, lazima nitoke na mimi niende kwa ajili ya biashara. Maandalizi hayo vijana, miaka 12 mtu anataka kusoma vipi biashara inafanywa. Hawa watu wanaenda wanarudi, na mimi natoka, nataka nikaone. Sisi mpaka tunafika umri wa miaka 20 bado hatujafikiria kitu chochote kuhusu habari ya vipi tutawasaidia wazazi wetu mafukara, na bado tunakuwa tuna demand tu kutoka kwao. Baba, sasa hivi mwaka ujao nataka hiki, sasa hivi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Hata ujifunzi manake vipi Familia yako ilivyo. Lazima utizame hali halisi familia na uwaeleze watoto wako mabadi kwamba kila kitu lazima uandaliwe, sio kinakuja tu unavaa, unajiandaa mapema. Haya yote mambo yanaandaliwa na Mtume Muhammad hapa ameandaliwa. Amenyimwa baba, amenyimwa mama, amenyimwa babu, lakini kunyimwa kwake hapa ni kupewa vitu vingine. Huyu baba baada ya tu mbegu ya uzazi kuingia tumboni mwa huyu mama, kana kwamba aliambiwa sasa wewe wajibu wako umeshakwisha, ondoka. Sasa kuna mambo mengine, yani utapata ndani kuna ibar. Abu Talib anamwambia la, safari ni mbali, Syria, na we mtoto bado unataka kujua nini? Kwa kama la, mimi hapa siachi msafara huu, lazima niende. Asema fakharaju maa, wakatoka pamoja na Mtume. Na hii ndio ulama usira wameita safaratuhu alula ila Sham, msafara wake Mtume wa mwanzo anatoka hapo kwenda zake Syria kwa ajili ya biashara. Msafara ulifika katika kijiji karibu na Syria kinaitwa Busra. Pale Busra alikuwepo rahib abid wa Kinasara, mfanya ibada akiitwa Bahira au Buhaira. Huyu Bahira alipouona msafara kwa mbali, alichungulia katika kibanda chake cha ibada kile, akaona rakbu talibi yataharak nahwa, msafara wa Abu Talib unakuja. Lakini aliona cha ajabu, kila unapokuja juu yake kuna wingu linakwenda pamoja na ule msafara kila unapokwenda. Akashangaa, na ni njiani, watu wote wanapita safari za biashara wanapita pale. Haraka akasema tengezeni chakula. Watu wa nyumbani kwake wakaandaa chakula, akapeleka mwaliko. Muona wale mabwana wamekaa mahali wamepumzika, akamwambia leo mtakuwa wageni wangu hapa, asiondoke mtu, na kuombeni nyote watu wa msafara huu muje kwangu mule chakula. Wakati wa chakula ukafika, wakamwacha Mtume katika mizigo yao, mtoto mdogo kaondoka kwenda nyumbani kwa Buhaira. Kitafuta yule kijana alokuwemo katika ule msafara hamuoni. Kumbe ile karamu yote ameiandaa kwa sababu ya yule kijana. Buhaira alikuwa anasoma katika vitabu vya Injili na Taurati kuhusu mtume atakayekuja. Sasa aliyoyaona wakati msafara ndo unakuja ilikuwa ni moja katika dalili anazoziona katika vitabu vyao, lakini anataka kuhakikisha, imebidi awaalike pale. Akauliza, mbona hamjakamilika? Yuko wapi mmoja wenu? Nasema tumekamilika sote watu wazima, aliokuwa hayupo pamoja nasi ni ghulamun saghirun yahrusu amtiatan, anachunga mizigo yetu. Akamwambia ahdhiruhu ma'akum, ewe lazima naye aje. Wakamwita. Buhaira akawa anamtizama, anageuka huko anamtizama mgongoni. Sasa mgongo kuna kitu kinaitwa khatamun nubuwa, muhuri, yani kilikuwa katika bega la kulia la Mtume. Sasa huwezi kumuona kama amevaa nguo, kwa sababu Haira atafanya hila gani mpaka avue nguo za Mtume aone muhuri? Kwa hiyo anazunguka huko anatizama, anatizama, mwisho akamuuliza Mtume maswali. Swali lake la mwanzo ilikuwa ni kumwambia astahlifuka billati wal uzza. Buhira ni Mnasara, na Wanasara wale wa dini, na Wanasara walikuwa Waislamu wahidin, wale ambao hawakuchukua tahrifu kubadilisha badilisha Taurati na Injili. Akamuuliza astahlifuka billati, na kuapia kwa Lata na Uzza. Buhira sio mushrik, hawezi kuapa kwa miungu hii ya masanamu, lakini mjanja, kwa sababu anajua wote washirikina ndo miungu yao, na mimi nataka kujua huyu mtoto na yeye yumo miongoni mwao, kwa sababu mtume hawezi kuwapiwa na miungu hiyo. Akamwapia Muhammad, akamwambia astahlifuka billati wal uzza, na kuapia kwa Lata na Uzza. Mtume akamkamata mdomo Bahira, akamwambia usiendelee, la tahlifli billati wala bil uzza, Usiniapie kwa Lata na Uzza. Fawallahi ma abghadtu shay'an ala wajhi al-ardi mithla bughdi lahuma, sijawahi kuchukia kitu katika dunia kama nilivyochukia kwa miungu hiyo. Ma abadtuhuma hatta tahlif bihima, mi sijawahi kuwaabudu hata siku moja mpaka uwape kwa, sijawahi kuabudu. Mtume lam yasjud li sanam, hakusujudia sanamu Rasulullah, hakunywa pombe Rasulullah, hata zile ada na takalidi za watu wa pale Maka hakuziishi Mtume. Ada zao, kulikuwa kuna ada mbili chafu. Alkaba ile ilikuwa lazima mtu atufu na nguo anayoinunua pale Maka. Ukija na nguo yako kutoka huko, ukifika pale inabidi uivue ukanunue. Hii ilikuwa ni mipango ya Makuraishi, manake mambo mengine mengi ni ya kibiashara, ili watu wakifika pale wanunue nguo pale pale. Ukija na nguo from nowhere, ukija pale unaivua, na kama hukupata nguo ya kununua itabidi utufu Alkaba ukiwa uchi. Na ndio maana Alkaba ilikuwa inatufiwa uchi, wanaume na wanawake, huku wanapiga makofi, wanapiga miluzi. Na ndio Qur'an imewahi kusema wama kana tawafuhum bilbaiti illa mukaan wa tasdiya, haikuwa tawafu yao katika nyumba ya Alkaba isipokuwa kupiga makofi na kuliza firimbi kwenye midomo. Kwa hiyo ilikuwa watu wanatufu wakiwa uchi, na kulikuwa kuna wakati watu wakifanya kazi katika kipindi cha jua kali, ilikuwa mtu anavua nguo zake, ilikuwa ni kawaida. Sasa Mtume Muhammad kutufu Alkaba akiwa uchi hakuwahi kufanya. Alipokuwa anafanya kazi na vijana wenzake, wenzake wamekaa wamevua nguo zote, shuka zao zile wanaweka kwenye mabega, alafu wanaweka mawe juu yake kwa ajili ya kupeleka mawe. Wanamuuliza, mbona we huvui kikoi au shuka yako? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilipotaka kuvua nguo yangu nilishtuka kuna mtu amenipiga ngumi nikaanguka chini. Usije ukafanya. Yani kulikuwa kuna inaya, ulinzi special kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na ubinadamu wake Mtume wa kufikiria baadhi ya mambo afanye, basi ilikuwa inaya ile inakuja inamurika, alikuwa hafanyi vitu vya ajabu. Kwa hiyo taari ile kukaa uchi Mtume kwa kutufu Alkaba au wakati wa kufanya kazi hakufanya maisha yake yote. Wakati anaapiwa na miungu inasema la tahlif li billati wala bil uzza. Masmuk, unaitwa nani? Ismi Muhammad. Kila anayoambiwa anatia tiki, manake hizi alama hizi ndizo kabisa, kwa sababu alama ya Muhammad ipo katika vitabu vya Taurati. Akamuuliza Abu Talib, ibnu man hadha, huyu ni mwana wa nani? Abu Talib akasema huwa ibni, mwanangu huyu. Abu Haira akasema la, la yumkin an yakuna abahu hayya, haiwezekani mtoto huyu babake kuwa hai. Innahu yatim, lazima awe yatima, kwa sababu katika uchunguzi wangu huyo mtoto atakuwa yatima. Sasa vipi unasema na babake wewe? Akamwambia ndio, ni kweli, ana ammu, mimi ni ami yake tu. Kama sawa. Akamwambia Mtume, atadhanu li an andhura, je, utanipa msamaha, utaniachia nitizame baina mankibai, katika mabega yako, nikashif katif, nitizame katika bega lako? Akamwambia sawa. Akamtizama Bwana Mtume akakuta khataman nubuwa. Khataman nubuwa ni kama saizi ya kifungo cha shati, na weupe hivi unatokezea katika mwili wa mtu, kama zile alama watu wanakuwa nazo, na baadhi ya nywele zinazong'ara kama aslakul alfidda. Huu ndio ulikuwa muhuri katika bega lake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila kitu alichokitaka Abu Haira akakiona kimetimia. Akamchukua Abu Talib akaenda naye pembeni, akamwambia irji bibni akhik, na kuomba urudi naye mtoto huyu, kwa sababu in ra'athu alyahud wa arafathu kama araftu, Mayahudi wakimwona huko mbele ya safari Sababu huko unakokwenda ndo wamejaa huko Syria. Wakija wakimuona wakimjua kama nilivyomjua mimi, la yaktulanna, watamuua, kwa sababu watafahamu sasa mtume wa akhiri zamani, na ni kwa kazi yao, wayaktuluna nabiyina bighairi haq, walikuwa wanaua mitume, bora aje na system ambazo wao hawazitaki. Na huyu maadamu ametoka kwa watu wengine sio Mayahudi, atauawa. Kwa hiyo rudi naye nyumbani haraka. Layakunanna lahu sha'nan, atakuwa na jambo huyu. Innahu nabiyyu hadha akhir zaman, innahu nabiyyu akhir zaman, huyu ndo mtume wa mwaka wa zama hizi. Abu Talib ikabidi safari imalizikie pale, akachukua nasaha ya Buhaira akarudi. Hakufika mtume Syria, akarudi na ami yake. Wakati wamerudi, shughuli zake ilikuwa ndo zile zile za kuchunga mbuzi. Siku moja mtume anahadithia, anasema, nilipokuwa kati ya umri wa miaka 15 na 16 iliwahi kutokezea mapigano kati ya watu wangu na Quraish na makabila mengine ya Kinana na Hawazin. Au Hawazin, hivi vita vimeandikwa katika history, Harbul Fujar au Harbul Fijar. Harbul Fijar yani vita vya uovu. Walifanya uovu wa kumwaga damu katika miezi mitukufu ile minne ambayo haimwagwi damu. Tumesema kuna miezi 12, lakini mwezi wa Muharram na Dhulqa'da na Dhulhijja ni miezi ambayo ni mitukufu, na mwezi wa Rajab haifai kumwaga damu ndani yake, na vita alikuwa hakuna. Sasa Waarabu walikuwa wakiona wanachelewa sana, manake wengi wao mabedu walikuwa wakiishi kwa kupigana, na sasa unaona miezi mitatu hii yote hatuwezi. Kwa hiyo wakiakhirisha baadhi yake, mwezi wa Muharram wakiufanya ni Safar, ili wengine wapate kuvamiana na kuchukia mali za watu. Sasa ilitokea kabila moja kuvamia lengine ndani ya miezi mitukufu, kuvamia wa Quraish, kukawa na vita. Sasa Mtume alikuwa upande wa Quraish na ammi zake, anasema nilihudhuria katika vita hivi, wa kuntu unabbilu li'amami, na ilikuwa kazi yangu mimi kuokota zile mishale ile inayorushwa na maadui, mimi naiokota na wapa ammi zangu ili wapate kuwarudishia makombora. Hii yote ni maandalizi. Yani ikiwa ni vita, Mtume alikuwa anajua vipi vita vinaendeshwa. Ikiwa ni biashara, Mtume alikuwa anajua vipi biashara inafanywa. Ikiwa ni uyatima, Mtume aliishi anajua uchungu wa uyatima. Hata ikiwa ni utajiri, Mtume alikuwa, tutakuja kukuta huko mbele, alikuwa tajiri kwa wakati mmoja. Kuna siku baina aljabalain, Mtume ana ngamia, ana mbuzi, ana kondoo. Anakuja mtu mmoja anamuuliza, ya Muhammad, ahadhihi kulluha lak? Muhammad, hivi vitu vyote, mbuzi hao wote ni wako? Akamwambia na ni wa kwangu. Angalia swali alilouliza, ndio ni wa kwangu. Akamuuliza, ayujibuk? Yani wanakupendeza, umewapenda, unawatamani, unawataka wawe wako? Akamwambia naam. Akamwambia khudha fa innaha lak, mbuzi wote chukua ni wako. Ni bwana atahzau bi, anamuuliza Mtume, unanifanyia maskhara? Akamwambia la ahzau bik, Mtume, mimi nitakuwa na maskhara. Chukua. Yule bwana akachukua wote mbuzi wale, alafu ile asije Mtume akarudisha neno akasema basi nimeghairi. Haraka haraka akachukua huyo akaenda zake. Alifika kwa watu wake akasema, laqad ji'tu min indi afdali nnas khairi rajul, nimekuja jamaa zangu kutoka kwa mtu bora. Inna Muhammadan yu'ti ataa man la yakhsha alfaqr, hakika Muhammad anatoa mtu ambaye haogopi kufilisika abadan. Hali zote aliziishi Mtume, ufukara anaujua, utajiri anaujua. Katika Harbul Fijar, kwa sababu ya kumwaga damu katika mwezi mtakatifu, na Mtume akashiriki, anasema kuntu unabbilu li'amami. Pia katika vita, katika baadhi ya mambo aliyohudhuria Mtume katika ujana wake, muahadatu salam, inaitwa hilful fudul. Hilful fudul ni mikataba ya amani. Alikuwepo bwana mmoja kutoka Yemen, aliingia Maka pale akadhulumiwa mali yake na kigogo mmoja anaitwa As ibn Wa'il, babake Amr ibn al-As. Kwa vigogo wa Maka wa kazi yao kuwadhulumu wale wadogo wadogo. Basi mtu kutoka Yemen amedhulumiwa mali yake.
Sasa kila anapokwenda ambia wewe nenda uendako, lakini upati kitu, kwa sababu huyu ni sayyid min sadati Quraish. Ikabidi Makuraishi wale wenye hikma wakakaa katika nyumba ya bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Judan, wakaeka mikataba kwamba dhalim yoyote aliyedhulumu mali ya watu tumpige vita mpaka arudishe mali ya mwenyewe, na huyu bwana aliyedhulumiwa lanaqifanna maa almadhlum wala nansuranna, ni lazima tumnusuru na twende tukaitafute na kuidai haki yake. Haya yote ni mambo ambayo yako katika ujahilia, lakini ni mambo mazuri ambayo Mtume baadaye alisema laqad hadartu, nilihudhuria hilf alfudul, mikataba hii ya fudul ambayo ningeitwa katika Uislamu vitu kama hivi ningekubali, kuonesha kwamba Waislamu kuna baadhi ya mambo wala hayahusiani na Uislamu, hayataji ndani ya Qur'ani wala hadithi za Mtume, lakini ukiyapima unaona ni mambo matukufu sharifa ambayo ndani yake ni ya ubinadamu, yani kama human rights. Muislamu lazima ashiriki, hata kama ndani hakutosoma aya wala hadithi ya Mtume, lazima na yeye ashiriki katika muahadat, awe na iltizamu, asikie, aungane na watu wengine ulimwengu mzima, maadamu yale mambo ni mambo yanayowahusu watu na ni mambo ambayo ndani hayana mashaka. Mtume alihudhuria, anasema haya mambo ni mambo ambayo lau nitaitwa katika Uislamu kwenda kushiriki katika mambo hayo ya kijahilia, mfano wa haya, la ajabtu, basi ningeitikia mwito wa hao. Hilfu lfudhuli ikapita. Pia Mtume alikuwa ni kijana kama sisi, lakini hakuwa kama sisi, kwa sababu ilifika wakati alipokuwa na umri wa miaka 18 na 19, na hii ndo dangerous age. Vijana wengi wakifika umri huu ni hatari sana, na hapa ndo huona maisha ya kijana huchukua mkondo mwingine, kama bangi zikaanza kuvutiwa pale na unga, na yeye mwenyewe pia anaweza hata akabadilisha jinsia, yaani wenda wazimu umejaa katika kichwa chake, na anachoambiwa na babake, anaona huyu baba hajaendelea, hajui kitu chochote, hafahamu ulimwengu unakwenda vipi, yuko moto, hakamatiki, atakuja kujuta baadaye. Sasa lazima wa vijana watulize akili zao wakifika hapa, kwa sababu damu zao zinakuwa zinachemka kama mawimbi ya bahari. Mtume katika enzi hizo za ujana wake, Mwenyezi Mungu alimkinga na mambo maovu na mabaya, alikuwa maasumu. Siku moja Bwana Mtume anasema, wakati nachunga mbuzi na mwenzangu, kila siku nasikia wenzangu wanakwenda kukesha kwenye harusi. Harusi zilianza zamani na rusha roho pia zamani zilikuwepo, lakini kila zama inakuja na rusha roho zake. Na sijui rusha roho hizi za kwetu lazima watu wanyoshe Mungu kidole, sijui wana ugomvi naye nini. Basi Mtume akasema, nikatamani na mimi niende nikashuhudie harusi. Nikamwambia mwenzangu, mbuzi wangu hao na waacha kwako, yani nichungie mbuzi wangu, nimesikia hapo jirani kuna harusi, nataka nikaone hii harusi kwani inakuwaje. Na kama kawaida harusi kuna watu wanaimba, wengine wako uchi, wengine, hiyo ni kawaida, lakini sio kawaida kwamba ni nzuri. Harusi mtu anatakiwa siku ile ya harusi iwe ndo siku tukufu, lakini ndo siku ya kwenda uchi watu. Yani mtu anaanza maisha yake kwa kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sala sallam akaondoka, akaenda mpaka katika mji huo, anasikia watu wameshaanza kufanya maandalizi. Anasema wakati nafika ile kutaka kutizama tu, fa anzala Allahu alayya nuas, Mungu akanipa usingizi mzito. Anasema nimelala, wala yuqidhuni illa haru shams, sikuamka isipokuwa jua lile asubuhi, watu wameshaondoka, kila mmoja kama nilikuwa ni wanamuziki washafunga vyombo vyao, hawapo. Anasema Mtume, ile harara ya jua ndo inaniamsha. Ma shahadtu shay'a, sikushuhudia kitu chochote. Nikasema basi leo sikujaliwa, kesho. Anasema siku ya pili tena, siku ya pili ikawa kama jana.
Mungu alimhifadhi Mtume Muhammad, hata mambo ya rusha roho ya zamani hiyo ya wakati huo hakushuhudia, na yalikuwa ni mambo ambayo sio kama ya leo. Kweli harusi watu wanaweza wakaimba, imbeni wanawake harusini nyimbo tamu, nyimbo za kuwafundisha watoto, lakini kuna sharti, maanake msiwe pamoja na nyimbo mnalewa, mmechanganyika na wanaume, huyu kamkamata mwanamke huku, huyu kamkamata huyu, anakwenda. Hapana, muwe wenyewe wanawake, mpo sehemu hamuonekani na wanaume, mnaimba, imbeni, imbeni mpaka mpoteze fahamu, lakini mambo ya ikhtilat baina rijal wan nisa haram. Harusi furahini, harusi sio kama msiba, furaha furaha. Naam, Bibi Aisha alionekana na yeye yuko katika harakati na Mtume akamuuliza, vipi, mbona uko hivyo leo? Akamwambia, naam, kuna harusi hapo, binti wa Kiansar tunampeleka kwa mumewe. Akamwambia, vipi, mlikuwa mna mchezo yoyote? Hal kana lakum min lahu lahu, maana yake mchezo wote, kuna pumbao lolote, burudani yoyote? Ndio maana yake. Wakasema la, burudani kama nini? Imbeni kidogo, ghina, tuimbe, tuseme nini ya Rasul? Atainakum atainakum fahayuna nuhayikum. Akamfundisha mpaka Mtume aliwafundisha hasa jinsi ya kuimba. Sasa ndo hakuna kuimba, imbeni na lakini nyimbo zilizokuwa hazina matusi. Maana nyimbo za siku hizi moja tusi moja, na sijui mtu lazima atukane ndo aonekane mstaarabu. Kisa cha Yusuf kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama utakisoma vizuri ukifikiria, utaona ni love story, lakini hakuna hata tusi moja. Hata pale mahali walipofungiana milango Bibi Zulaikha na Yusuf, Mwenyezi Mungu katumia lugha ambayo wala hakuna kutukana. Istabaqa albab wa qaddat qamisahu min duburihi wa alfaya sayyidaha lada albab. Yote yale inaonekana vipi, na ule ndio ulikuwa wakati mzito wa kukielezea kisa cha Nabii Yusuf. Naam, ulikuwa wakati mzito sana, lakini ukitizama hakuna ukosefu wa adabu, hakuna tusi, lakini nyie mpaka mtukane ndo nyimbo zenu zipate value. Kile kikundi chenye mipasho na matusi na yule mwimbaji mwenye kutukana sana ndo anaitwa malkia. Sasa itakuwaje? Wafundisheni watu hadhara, maneno mazuri, kuimba katika harusi na kuwafundisha arusa na arusi mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu akamwepusha mtume wake na balaa zote hizo za kijahilia, hakuwahi kuzishuhudia. Haya ni maisha ya mtume ya ujana. Hapa mtume amefika umri wa miaka 15, 19. Njoni kesho tuone mtume anasafiri safari yake ya mwanzo na ndoa yake na Bibi Khadija ilikuwaje. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.